Leo ni siku ya sita ya somo hili lenye kichwa kinachosema kutambua wito ulioitiwa. Kutambua wito ulioitiwa. Kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Waefeso sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3, maandiko anasema: kwa hiyo nawasihi mimi niliyemfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo, na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani. Tunajifunza kutambua wito tulioitiwa, na picha kubwa ambayo ninataka uipate ni kwamba haupo duniani kwa bahati mbaya, haukuzaliwa kwa bahati mbaya. Ulizaliwa kwa sababu kuna kazi unatakiwa kufanya hapa duniani, na hiyo kazi ndiyo iliyomfanya Mungu akulete duniani, uzaliwe na uwe hapa siku hii ya leo. Na hiyo kazi ni wito wako. Mimi na wewe hatujaja hapa duniani ili tuishi, tule, tunywe, tulipe bili, halafu baada ya hapo tufe. Hapana. Mimi na wewe tuko hapa duniani kwa sababu ya wito. Kuna mambo ambayo Mungu anataka yafanyike katika dunia hii ambayo yanahitaji uwepo wetu. Lakini kila mtu mwenye wito anahitaji kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye atakayekusaidia uweze kutembea katika mchepuo sahihi wa wito ulionao. Utakumbuka siku ya kwanza wakati tunaanza kujifunza somo hili, nilikushirikisha kuhusu habari ya yule mchungaji ambaye alikuwa ni mchungaji kwa muda wa miaka 25, alafu akaja akastaafu. Baada tu ya kustaafu, akakaa na mke wake wakakubaliana kwamba sasa tuanze kufanya semina, tuwe tunafanya semina, tunafundisha. Yesu akamtokea katika maono, akamwambia sasa ndio unaanza wito niliokuitia kwa awamu ya kwanza. Na nilikueleza namna ambavyo yule mchungaji alijaribu kuhojiana na Yesu, akimkumbusha juu ya kazi alizozifanya katika wito wake, kwamba mbona nimekuwa ninafanya huduma, watu wanaokoka, watu wanapona, kanisa linakuwa, unaniambiaje ndio ninaanza huduma yangu kwa mara ya kwanza? Yesu akamwambia kitu kizito sana. Akamwambia, kipindi chote ulipokuwa unafanya hayo unayoniambia, nilikuwa sikubariki wewe, nilikuwa nalibariki jina langu na neno langu. Kwa hiyo hiyo nyingine si hesabu, ila sasa ndio unaanza kile kitu nilichokuitia kwa awamu ya kwanza. Ninaelewa unaposikia ushuhuda wa namna hii, ni maswali mengi sana yanaweza yakakujia katika nafsi yako. Lakini hayo maswali ni mazuri sana kwa sababu maswali yana kawaida ya kutengeneza jukwaa la kupata majibu ya kuweza kukusaidia kuvuka mahali ambapo kwa jinsi ya kawaida ungekwama. Si hivyo tu, lakini inatupa kutambua ya kwamba ni muhimu sana kukaa katika mchepuo sahihi wa wito wako. Bwana apewe sifa. Hapa duniani kuna watu wana vipawa. Hapa duniani kuna watu wana vipaji, lakini hujawahi kuwasikia, pengine hujawahi kuwaona, lakini wapo wanavyo. Kuna watu wana wito wa uimbaji na ni waimbaji wazuri sana. Akisimama na kuimba, unaona kabisa mpaka nywele zako zinasimama. Maana yake Mungu amempa wito wa uimbaji, lakini hakuna anayemfahamu, hakuna mahali popote anaenda. Na kuna watu ambao wamekufa na wamezikwa na vipawa vyao, na hakuna anayewafahamu, na hakuna mahali popote wameenda, na hakuna chochote ambacho wamekiacha kama alama ya kuonesha kwamba Mungu alinipa hiki na matokeo yake ni haya. Bwana Yesu asifiwe. Ukipita huko mtaani, kuna siku nilikuwa naangalia mtu alinitumia clip. Kuna kijana mmoja alikuwa anacheza mpira. Ile control ya yule kijana ya namna alivyokuwa anacheza ule mpira, ukiona utamtukuza Mungu. Lakini ndio iliishia hivyo hivyo. Na hata sasa hivi hajulikani mahali popote alipo. Kipawa anacho, wito upo, lakini unapotelea hewani na unasahaulika. Sasa ni kitu gani kinafanya wito wa mtu usiweze kumzalia matunda na usiweze kuleta matokeo yanayoonekana? Sababu kubwa ni kukosa mchepuo sahihi wa kusimamia katika wito wako. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukawa unanisikiliza muda huu, unayo mawazo makubwa sana, una ndoto kubwa, una wito mkubwa sana, lakini haujakusaidia chochote. Una maono lakini hayajakusaidia. Vyote hivi, ndoto, maono, mipango, yote inatumika kueleza kile kitu cha ndani ambacho Mungu amekupa. Lakini kwa nini hakina matokeo? Ni kwa sababu ya mchepuo haukuwa sahihi. Sasa ili upate ule mchepuo ulio sahihi, unahitaji kupata mwongozo. Na huo mwongozo nilikwambia anaotoa Roho Mtakatifu. Na nilikwambia Roho Mtakatifu anakuongoza kwanza katika kifungo cha amani, alafu pili anakuongoza kwa kuangalia kiwango cha kuzaa matunda. Sasa nataka tuangalie njia ya tatu ambayo Roho Mtakatifu anaitumia kukuongoza katika wito ulio sahihi katika mchepuo wako. Na njia ya tatu ni neema. Ukisoma kile kitabu cha Wagalatia sura ya 2 mstari wa 9, maandiko anasema, tena walipokwisha kuijua ile neema niliyopewa, Yakobo na Kefa na Yohana wenye sifa kuwa ni nguzo, walinipa mimi na Barnaba mkono wa kuume wa shirika. Huyu ni Paulo anazungumza, anasema walipoitambua neema niliyopewa walinipa mkono wa shirika. Sasa ndani ya neema kuna nguvu ya kukubalika, na ishara mojawapo ambayo Roho Mtakatifu ataitumia kukujulisha sehemu sahihi ya wito wako ni kwa kutumia neema. Maana yake utajikuta unakubalika katika hicho kitu kilichoko ndani yako. Kama una wito wa kibiashara, utajikuta unakubalika kwenye biashara. Kama una wito wa kuimba, utajikuta unakubalika katika uimbaji. Kama una wito wa upishi, utajikuta unakubalika kwa walaji wako. Sasa ile hali ya kukubalika inaitwa neema. Sasa neema ni mazingira unayopewa au nafasi unayopewa au fursa unayopewa ambayo hukuifanyia kazi lakini umepewa, hukuistahili lakini umepewa. Bwana asifiwe. Ngoja nikupe mfano. Ngoja nikupe mfano. Fikiri ndani yako una wito wa kufanya biashara. Ndio wito ulioko ndani yako. Unasikia kitu cha kufanya biashara kiko ndani yako. Sasa Roho Mtakatifu anakuongozaje kujua kwamba aina ya biashara unayoifanya ni biashara sahihi kwako? Kitu atakachokifanya ni kwamba atakupa kukubalika katika hiyo biashara. Wengine wote wanapokosa wateja, wewe wateja watakuja kwako. Amen. Sasa nataka nitoe angalizo katika njia zote za kutambua mchepuo wako. Njia ya neema ni njia rahisi kuliko zote, lakini ina hatari kuliko zote. Narudia, kati ya njia zote ambazo Roho Mtakatifu atazitumia kukuelekeza katika mchepuo wako, njia ya neema ni njia rahisi sana kuitambua, lakini ni njia hatari sana kuliko zote. Na ndio maana nimeiweka mwishoni. Kwa nini nasema ni njia hatari? Fikiri una wito wa upishi. Wewe ni mpishi mzuri sana. Ndio wito wako. Ndio kitu ambacho Mungu amekupa. Una mkono mzuri wa kupika. Ukipika watu wanafurahia chakula, anayekula anashiba na kesho anarudi. Na Roho Mtakatifu akaifunua neema katika wito wako wa kupika. Ukaanza kupika. Ulipoanza kupika, ile neema ilipojifunua, wateja walipokuwa wanaanza kuja, mwanzoni ulikuwa unatumia nyanya nzuri, lakini sasa wateja wameongezeka, unachukua na masala unaweka. Lakini kitu cha kushangaza ni kwamba pamoja na kwamba mchuzi wako umechanganyika na masala, wateja hawaachi kuja. Sasa ni kitu gani kinafanya wateja waendelee kuja? Ni ile neema inawavuta. Fikiri una wito wa kufanya biashara. Umeanza kufanya biashara kwa maombi na kufunga. Mungu akakusikia akaachilia neema kama ishara ya kukuonyesha ya kwamba biashara unayoifanya ipo katika mchepuo sahihi. Baada ya kuanza kupata wateja, ukaanza njia za udanganyifu. Pamoja na njia za udanganyifu, wateja hawaachi kuja.
Kinachowavuta wateja waendelee kuja pamoja na kwamba huna customer care ni ile neema bado inatenda kazi, ndiyo inayowavuta watu waje kwako. Tunaenda pamoja? Fikiri una wito wa kuimba na albamu yako ya kwanza uliitoa kwa maombi na machozi. Mungu akaachilia neema ili kukuthibitishia ya kwamba aina ya wito unayoifanya ni sahihi kwako. Ile album ikauza sana, watu wakainunua sana. Baada ya hapo ukatoka rohoni ukaanza kuenenda katika mwili. Wale wafuasi wako waliokuwa wanasikiliza nyimbo zako, waliokuwa wananunua kanda zako, hawataacha kukusikiliza, hawataacha kununua kanda zako, hawataacha kununua CD. Sio kwa sababu uko rohoni, wanaifuata ile neema ndiyo inayowavuta. Fikiri una wito wa kiutumishi, kwa maana ya unasimama madhabahuni na kufundisha kama mimi, wewe ni nabii au ni mtume. Mungu akateremsha neema kukutambulisha katika jamii kwamba hichi kitu alichokibeba ni legit, hichi kitu alichokibeba ni halali kabisa katika mchepuo wake. Ukaanza kupata wafuasi, ukaanza kupata watu wa kukusikiliza. Baada ya muda ukafungua mlango, shetani akaingia, ukaanza kuenenda katika mwili. Wale watu waliokuwa wanakusikiliza hawataacha kukusikiliza tena, watazidi kuongezeka. Kinachowavuta ni ile neema ya Mungu iliyo juu yako. Amen. Sasa kwa nini nasema hiki ni kitu rahisi sana kukiona, lakini ni kitu hatari sana? Ni kitu hatari kwa maana ya kwamba unapoona wateja wanaendelea kuja pamoja na kwamba unawalisha masalo, unapoona wateja wanaendelea kuja pamoja na kwamba unawajibu vibaya, unapoona waumini wanaendelea kuja pamoja na kwamba umetoka katika roho umeingia katika mwili, usipotubu wale unaowahubiria wataenda mbinguni, lakini wewe Mungu anakukataa. Hiyo ndiyo hatari yake. Na ndio maana Yesu alisema hivi, akasema ile siku ya hukumu kuna watumishi watakuja, watasema, Baba, tulifanya miujiza kwa jina lako, tuliombea watu na wakapona kwa jina lako, unatukataaje? Atasema, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu, siwajui. Ni kitu gani kilikuwa kinatokea? Neema ina uwezo wa kukupa kibali na watu wakaendelea kukufurahia hata kama umetoka nje ya mstari, lakini inakusubiria mbele. Bwana asifiwe. Sasa kwa ushauri wangu, kati ya hizi njia zote nilizokupa, kifungo cha amani, kumzalia Mungu matunda na neema, kwa ushauri wangu, fanyia sana kazi ile ya kwanza ya kifungo cha amani, kwa sababu ni njia ambayo haina madhara, ina faida tu, haina madhara. Inahitaji tu uwe na nidhamu, ndio gharama yake. Lakini hizi nyingine, ni rahisi sana shetani akapata mlango wa kuingia. Bwana asifiwe. Kwa nini ninakufundisha kitu cha namna hii? Ninakufundisha kitu cha namna hii ili upate nafasi ya kutembea katika mchepuo ulio sahihi. Haijalishi ndani yako una kitu kikubwa kiasi gani. Ukikaa nje ya mchepuo ulio sahihi kwako, hautaweza kuivisha, hautaweza kumzalia Mungu matunda. Yuko mwanamuziki mmoja aliwahi kushiriki mashindano ya kutafuta vipaji vya waimbaji. Ndani yake anao wito wa kuimba, lakini alikosea kwenye mchepuo kwamba ataimba nyimbo gani. Kwa hiyo aliposhinda mashindano akaendelea kuimba nyimbo za dunia, hakutoka. Si kwamba hana wito wa kuimba, wito anao, ila mchepuo wa nyimbo za aina gani anatakiwa kuimba, hapo alikosea. Kwa hiyo hakuweza kupita, hakuweza kupenya. Lakini alipotoka kwenye nyimbo za dunia akaingia kwenye gospel, ndipo mlango ukafunguka kwa ajili yake. Kwa hiyo tatizo si kwamba huna wito, wito unao, lakini mchepuo upi? Ni njia ipi ambayo Mungu ameikusudia kwa ajili yako ili iweze kukupeleka katika kumzalia Mungu matunda yatakayokaa? Hiyo ndiyo Mungu anayoitafuta. Na akiipata hiyo, hata wewe mwenyewe utamshukuru Mungu wako. Utamshukuru Mungu wako. Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe. Sasa nataka nikwambie madhara ya kutokaa kwenye mchepuo usio sahihi. Ni kitu gani kinatokea kama hutakaa katika nafasi yako iliyo sahihi? Wito unao? Sawa. Una wito wa kufanya biashara? Sawa. Una wito wa kufuga? Sawa. Lakini ni kitu gani kinatokea usipokaa katika mchepuo wako? Jambo la kwanza linalotokea kama madhara ni kwamba kile unachokifanya hakiwezi kukupa matokeo. Hakiwezi kukupa matokeo. Hakiwezi kukupa matokeo. Lakini jambo la pili, utapita kwenye kipindi kigumu. Utapita kwenye kipindi kigumu. Na jambo la tatu, shetani atakutumia kuwa kikwazo kwa wengine wenye wito kama wako. Shetani atakutumia kuwa kikwazo kwa wengine wenye wito kama wako. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nieleze hii, itakusaidia. Kama ndani yako una wito wa kuimba nyimbo za kuabudu, ndio mchepuo wako, alafu ukaingia kuimba nyimbo katika kundi la sifa, kitakachotokea ni kwamba ni rahisi sana shetani akakutumia kuwa kikwazo kwa wale utakaoimba nao. Kama mchepuo wako ni kuimba nyimbo za sifa, alafu ukaenda kuimba nyimbo za kuabudu, kuna kikundi cha kuworship ukaingia kule, ni rahisi sana shetani akaingia na kukujaribu na ukatumika kama kikwazo kwa wenzako. Wazungu wanasema ndege ambao wana manyoya yanayofanana wanaruka pamoja. Kwa hiyo ukiona kuna ugomvi kwenye vikundi, maana yake kuna mtu ameingia kwenye kikundi ambaye sio kwamba hana wito wa kuimba, upo, ila mchepuo sio wake. Kwa hiyo anatakiwa tu awe relocated kwenda kwenye sehemu yake iliyo sahihi. Wale wanaotengeneza betri wanasema hivi, unapotaka kubadilisha betri kwenye remote control, usinunue betri moja mpya alafu nyingine ukaiacha ya zamani, kwa sababu ukifanya hivyo ile ya zamani inanyonya nguvu ya hii mpya. Katika ulimwengu wa roho ni hivyo hivyo. Unasema umejuaje? Ngoja nikuulize. Mnamkumbuka Yona? Yona alikuwa na wito, amen, na alikuwa ametumwa na Mungu kwenda Ninawi, lakini hakwenda katika mchepuo wake, akaenda kuingia kwenye boti ya watu ambao wanaelekea sehemu nyingine kabisa na wito wake. Kilichotokea ni nini? Ile boti ikaanza kuzama. Kupona kwa ile boti ilikuwa ni lazima Yona aondolewe. Sasa mimi nataka nikuulize swali. Nataka nikuulize swali. Katika wito ulio nao, wewe ni wewe au wewe ni Yona? Bwana asifiwe. Wewe ni wewe au wewe ni Yona? Mimi sijui kama unafahamu kwa nini maandiko yanatutaka sana tuwe na umoja wa roho. Mkikutana wote mna kitu kinachofanana, mnazungumza lugha moja. Haina maana kwamba mwingine sio mwimbaji. Sijui ni kwa nini leo nazungumza sana habari za uimbaji. Pengine kuna kitu Mungu anataka kufanya. Haina sababu kwa waimbaji kugombana wao kwa wao. Lazima kuna Yona yuko ndani ila hajajulikana. Sio kwamba hajapewa kuimba, amepewa kuimba kabisa, anacho kitu cha kuimba ndani, lakini inawezekana huo sio mchepuo wake. Kwa hiyo mnapishana lugha, na hiyo boti haitaweza kwenda mbele mpaka Yona ashuke. Nilikuwa nasoma ushuhuda wa mtumishi mmoja wa Mungu kule Marekani. Anasema namna ambavyo huduma yake ilikuwa inaenda vizuri, alafu baada ya muda akaona sadaka, ana kanisa, yeye ni mchungaji, ana kanisa, akaona sadaka zinapotea. Kila siku zikienda sadaka zinapotea. Akaingia katika maombi. Mungu akamwambia, kuna mtu umemweka katika eneo la fedha, ameokoka, ananipenda sana, lakini sio eneo lake, mtoe. Akampa na jina kabisa. Kwa yule bwana akakutana naye akasema, Mungu amesema nikutoe. Akasema kwa kweli na mimi nilikuwa natamani unitoe siku nyingi tu. Alipomtoa mapato yakarudi. Kwa hiyo wakati mwingine boti yako inazama kwa sababu kuna Yona yuko ndani. Mtazungumza, mtaweka vikao, nendeni mbele za Mungu. Mwambie Mungu, Yona yuko wapi tumtose kwenye kwaya nyingine? Bwana asifiwe. Wito wa Mungu ni mkuu sana kuliko mabishano. Wito wa Mungu ni mkuu sana kuliko mashindano. Na ndio maana Paulo alikuwa anawauliza alipokuwa anazungumza na wale watu. Alikuwa anawauliza, nyie siwezi kuzungumza na nyie vitu vya ndani kwa sababu nikiwaangalia jinsi mnavyoenenda, nyie bado ni watoto.
Kwa sababu ndani yenu bado kumejaa fitina, bado kumejaa faraka, bado kumejaa magomvi, nyie bado ni watoto. Ni kitu gani alichokuwa anazungumza? Wale ni watu ambao walikuwa wameokoka kabisa, walikuwa wameokoka, lakini ndani yao bado kulikuwa kuna vitu vilikuwa vinahitaji kufanyiwa kazi, magomvi katika mwili wa Kristo. Sasa kati ya vitu ambavyo vinaua sana huduma, vinaweza vikakuulia wito wako, ni magomvi. Ukishaingia kwenye kikundi kiwe ni cha maombi, alafu magomvi yakaanza, it's just a matter of time, hicho kikundi kinakufa. Ukishaingia kwenye kikundi cha kwaya na kikawa kina magomvi, it's just a matter of time, shetani atakipiga tu kitakufa. Unasema umejuaje? Yesu alisemaje? Ufalme hauwezi kusimama ukifitinika wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo shetani anawabadilisha sura. Badala ya kupambana na shetani, mnapambana nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Mnamalizana na shetani anazidi kuwasukumia hasira. Baada ya muda hakuna tena huduma. Wale waliokuwa na wito unafia umo umo ndani, wanatoka wamejaa vifua vina hasira. Ni kitu gani? Kwa sababu wamekataa kumtoa Yona. Unisikilize mpendwa, Yona asingetoka kwenye ile boti, wangekufa wote. Unapomtoa haina maana anakufa. Unamrelocate kwenda katika sehemu yake, atakuja kukushukuru baadaye. Unafanya biashara, uko na mtu, mmeingia partnership katika biashara. Kumbe umeingia katika biashara na Yona. Unamwabudu Mungu aliye hai, lakini kumbe mwenzako huwa anaenda kutoa sadaka kwenye nguvu za giza. Alafu unataka hiyo partnership iende vizuri. Mungu anakuambia no, no, no. Wito wa kufanya biashara unao, lakini kuna Yona ataua wito wako wa biashara. Ataua. Mtoe, ashuke, wewe songa mbele. Sasa kuna watu ni waoga wa kumwambia Yona shuka. Mimi nakutia moyo katika Kristo Yesu, uwe na ujasiri kabisa. Yaani uwe na ujasiri kabisa, unasimama pale kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Na kama wewe unajiona ndio Yona, toka kimya kimya, wala usiage mtu. Wala usiage mtu, kimbia haraka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja. Tunazungumza namna ya kutembea katika mchepuo wako ulio sahihi. Na kati ya vitu vinavyoweza kukukwamisha ni Yona. Yona. Ukikaa na mtu ambaye hayupo katika mchepuo wake, atakuvurugia na wewe mchepuo wako. Atakuvurugia tu. Atakuvurugia. Tunaenda pamoja wapendwa. Amen. Ninaomba usimame kwa miguu yako. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, asante kwa siku ya leo. Asante kwa neema yako. Asante kwa damu ya Yesu. Ninakuomba unisaidie. Neno lako lijae kwa wingi ndani yangu. Neno lako linizalie matunda. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nisaidie nitembee katika wito wangu. Nisaidie nitembee katika mchepuo wangu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa uaminifu wako. Asante Bwana Yesu kwa damu yako. Nami ninakuamini ya kwamba unaenda kunitia nguvu katika wito wangu. Nami nakuamini ya kwamba unaenda kunivusha katika wito wangu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ninatangaza ya kwamba nitafanikiwa. Sitarudi nyuma, nitasonga mbele, nitainuka, sitarudishwa chini. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika maisha yangu nitakuwa kichwa, sitakuwa mkia. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Najitenga na kila roho ya Yona inayofuatilia wito wangu. Itoke, itoke na kuniachia katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Na kwa damu ya Yesu. Amen.